Asubuhi Devi kaamka anajigeuza, si akajua labda mpenzi wake Laurent alirudi, ile kumcheki vizuri, kaingia choo cha kike. Bidada akamuuliza vipi vipi vipi, kuna nini, mbona unastuka? Jamaa anashangaa, we nani kwani? Ah, mimi tena, unijui? Ah, umeingiaje humu ndani? Wewe umeninunua mimi usiku wa jana. Kukununua? Kukununua kivipi? Mbona sikuelewi? Kuna huyu dada anaitwa Betife, na mimi naomba tumuite Tife. Sasa ana mama yake mgonjwa, anajitahidi sana kuungaunga mwana imradi amguze mama yake, pia na mdogo wake wa kike pia ambaye anajitahidi sana kumsomesha. Upande mwingine tunakutana na huyu mwamba anaitwa David. David anapigiwa simu na mpenzi wake, anaambiwa kwamba wanatakiwa kwenda kujaribu wine fulani wakati huo, lakini mshikaji anasema kwamba yeye bado yuko busy sana na kazi, kwa hiyo kama inawezekana afanye hicho kitu wakati mwingine. Lakini bidada akawa anamlazimisha sana mshikaji kwamba aache kila kitu anachofanya, aache kazi zake, mradi tu aende. Lakini mwamba akazidi kukataa kwamba bado nina kazi nyingi sana, siwezi nikafanya hivyo. Bidada akaona kama vile amechukuliwa poa hivi, akakata simu. Mshikaji akawa sasa anajishauri niende au nisiende. Sasa huku kwa Tife, yeye anafanya kazi ya kujiuza kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye app. Sasa amepata mteja na mteja wake anataka aone sura yake, ikabidi amuite mdogo wake akamwambia mtafutie pozi zuri ambalo atapiga nalo picha. Baada ya kumtafutia, akamwambia mdogo wake ampige picha, kisha akachukua ile picha na kumtumia mteja wake. Sasa huku pia kwa Devi anarudi kutoka kazini, anamkuta mpenzi wake wa kumuita Lolenta akafika kabla yake. David akamwambia, naona hatimaye umeamua kujitokeza baada ya siku tatu, hujanipigia simu, message, hata kitu chochote. Hivi unajua nilikuwa na wasiwasi kiasi gani? Bidada akasema, bana, niko hapa tayari, hebu acha basi kunungunika, mbona wewe kuacha kila kitu na ukanifuata? Mshikaji akasema, ni wewe kusema hivyo, ni wewe kusema hayo maneno, afu kawaida tu, wala hata uwazi. Kwa nini kila siku lazima tugombane? Yaani kwa nini yani kila siku lazima tugombane mimi na wewe? Shida ni nini? Wewe hujistukii? Bidada akasema, hilo tu ni kwa sababu kila siku huwa ninakukumbusha mimi ni nani kwako. Yaani unanikumbusha nini yani? Kwamba mimi ni mpenzi wako, ila wewe siku hizi unanichukulia poa tu. David akasema, yani nikuchukulie poa kivipi? Juzi umeenda likizo nikakutumia pesa milioni 2, unasema eti nakuchukulia poa. Nilitaka milioni 5, kumbuka nilitaka milioni 5, wewe ukanitumia milioni 2. Mimi nifanye nini sasa? David akashangaa. Ina maana unataka mimi nijiue kwa sababu yako au ujue kwamba nakupenda? David akasema, yani ukifanya hivyo itakuwa njema. Yani ndo nitajua kabisa kweli unanipenda. Maana huu uhusiano unaona kabisa unaenda kuvunjika. Sijui kama utafika 2026. Da, kweli hapa Devi amepata mwanamke. Hii pisi ni pasua kichwa kinoma. Mwamba aliongea lakini bidada linaingilia huku linatokea huku. Ndo kwanza akaamka na kuondoka zake kwa hasira. Sasa Devi akakutana na rafiki yake kwa kumuita Jide, akamhadisia kila kitu kinachomhusu yeye na mpenzi wake. Devi akasema, unajua mimi huwa sipendi kabisa mambo ya starehe. Unanielewa? Mambo ya kustarehe starehe, makelele na nini huwa sio vitu vyangu. Lakini nimeamua kufanya kila kitu kwa sababu ya huyu mwanamke. Nimejaribu kila kitu ambacho mimi huwa sikipendi kwa sababu ya kumridhisha huyu mwanamke. Lakini huyu mwanamke aliziki, ninamtumia pesa, ninampeleka likizo, lakini hata nielewi. Nafanya kazi usiku na mchana mzee kwa sababu ya huyu demu, lakini hanielewi kabisa. Rafiki yake akasema, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mmeshaachana au? Devi akasema, ameniacha. Ujue kila ninapogombana naye anatishia eti kuniacha. Haumui. Nikamwambia wewe fanya unachoona mzee. Wewe niache, ukitaka kuniacha niache, ukitaka kufanya chochote wewe fanya tu. Rafiki yake alicheka. Sasa unacheka nini mzee? Nini hapa cha kukuchekesha? Rafiki yake akasema, mzee, huyo msichana hakuwa anakupenda. Yaani kabisa, alikuwa anakuigizia. Anakuigizia tu. Anataka tu pesa zako azitumie basi. Kaka, wewe piga kazi. Kama wanawake mbona wapo wengi tu, mwache aende. Achana naye. Kwa nini unasema ni mwache? Sikia kaka, mapenzi yamejaa maigizo. Mapenzi hayalipi kwa maneno. Mtu mwenyewe hana shukrani. Wewe sikia, achana naye, piga kazi. Tupige kazi mzee. Achana na huyo demu. Mademu wapo wengi. We kama shida ni mademu, niambie mimi nitakupeleka chaka fulani hivi tutapata mademu. Achana na huyo demu, anakupasua kichwa, utashindwa kufanya kazi zako kwa wakati mzuri kabisa kwa sababu ya huyo demu. Achana kabisa naye. Sasa huku kwa Betife yuko anachati na mteja wake mpya aliyempata hivi karibuni. Mteja anamwambia, nimeona profile yako, kwa hiyo kwa kweli nimevutiwa sana na wewe. Yaani nikikucheki ni vitu vyangu fulani hivi ninavyovitaka. Sasa nataka uje usiku nitakulipa naira 200,000. Tife akashangaa. Mteja bwana, unadhani alichelewa? Akatuma ya nauli na ya kutolea 100,000 kama kianzio. Kisha mteja akasema, nimeacha mlango wazi, uje kabisa moja kwa moja hadi chumbani. Nimechoka sana na uchovu wa kazi, kwa hiyo utanikuta tu nimejilaza, natumai kuwa hauko period. Ukija tu wewe jipakulie tu minyama, mimi nimekuachia kazi. Tife akaona ili zidili, ikabidi atoke bana baada ya kutumia location ili akampe huduma mteja wake. Sasa akafika location, anashindwa kuelewa ni nyumba ipi, maana mwamba alimwambia hataki kabisa usumbufu, amelala, amemwachia tu mlango, akifika tu aingie tu asababishe tu mwenyewe. Sasa Akashindwa kupiga simu kuulizia ni nyumba ipi namba ngapi. Sasa ile kutembea akakuta mlango fulani hivi uko wazi. Akajua tu inawezekana ndio nitakuwa ndo hapa hapa bana. Akaingia bana ndani akamkuta Devi. Devi naye alipiga pombe kwa sababu ya mawazo ya yule mpenzi wake na nini Lolenta kumwacha. Kwa hiyo hapa na stress kama yote. Sasa Tife kafika tu akafuata tu maelekezo aliyoambiwa kwamba ukifika wewe utanikuta nimelala, wewe jihudumie tu mwenyewe. Kweli bwana, akafunua shuka kisha na kuanza kujipakulia manyama mwenyewe. Asubuhi Devi kaamka anajigeuza, si akajua labda mpenzi wake Lolenta alirudi, Ile kumcheki vizuri, kaingia choo cha kike. Bidada akamuuliza vipi vipi vipi, kuna nini, mbona unastuka? Jamaa anashangaa, we nani kwani? Ah, mimi tena, unijui? Ah, umeingiaje humu ndani? Wewe umeninunua mimi usiku wa jana. Kukununua? Kukununua kivipi? Mbona sikuelewi? Tifi akaona isiwe kesi, akachukua simu ili amuonyeshe ushahidi. We, Tifi akamwambia nilipe tu iliyobaki nisepe. Devi akasema pesa gani? Unazungumzia pesa gani? Binti akasema we, yani usinifanye nikuonyeshe upande wangu wa pili. We nimalizie langu nisepe. Devi akasema hebu ondoka. Ondoka nyumbani kwangu, toka. Bidada akasema we, jichanganye. Unajizima data, mimi mwenyewe nimepinda bro. Yani chezea wote ila sio mimi Latifa Wabuza. Nitakujazia watu humu ndani hutoamini. We nilipe pesa yangu nisepe. Nakwambia Devi kaingia 18 za Misibuza. Kwani unazungumzia pesa gani? Mbona sikuelewi? Tifa akasema yani wakati unaingiza na kulisokomeza bichwa langu kwenye nani yako, unapiga hadi makelele, ulikuwa unioni eh? Devi akasema mimi nilijua ni mpenzi wangu. Tifa akasema kwani hilo jicho lako la pili alikuona ni nani ambaye uko naye? Mbona wewe utanipa tu hela yangu vizuri? Yani wewe hela yangu utaitoa. Unaambiwa Devi alikwidwa hakuamini. Ilibidi tu amtumie hizo pesa bidada, maana da alishangaa kukutana na hiki kisanga cha sasa hivi. Sasa baada ya Misibuza wetu kuondoka, David akaona eleni zake bwana, akagundua kwamba amesahau eleni zake. Akaona mshenzi huyu kaja kuniharibia mudi, alafu kasahau na eleni zake. Ila anaangalia tu Lolenta naye akaja akaingia. Mwamba akashangaa kumuona Lolenta pale. Bidada akacheki chumba, akaangalia, akajua tu huyu alikuwa na mwanamke humo ndani, sio bure. Akamwambia Devi, umelala na mwanamke. Hakutaka hata tena kuendelea kuongelea, ikabidi tu bidada aondoke. Sasa bidada anaondoka, Devi akamzuia bana. Bidada akasema we, najua ndo vitu vyako ambavyo unapenda. Wewe usipende starehe lakini unavipenda hivi vitu vyako. Umejaa ngono tu, zinzi tu. David akasema ninashindwa nikuelezee vipi ili unielewe. Devi, najua nimekukosea ila sijawahi kabisa kufikiria kukuchiti. Najua kwamba sio mwanamke ambaye unamhitaji, ila tumeachana hata masaa 24 bado hayajaisha, tayari umeshalala na mwanamke mwingine. Kweli? Devi akasema angalia, sijafanya naye chochote. Nyamaza Devi. Mimi nilijua labda ni hasira, tumeondoka tumeachana, kumbe umefanya makusudi. Yaani mimi nilijua kwamba zile ni hasira, nimekuja tu yajenge, alafu nakutana na huu uchafu. Sasa ni hivi, kuanzia sasa hivi. Yaani hii ni serious kwamba mimi na wewe tumeachana mazima. Mwamba ikabidi amsimamishe, amwambie subiri, subiri. Naomba nielewe, sijalala naye. Hakuna kitu chochote kilichotokea na kuapia alichukua tu pipi akala basi. Oh. Kwa hiyo ulikubali midomo yake ingie kwenye maogani yako. Kwa hiyo ndio mambo ambayo unayapenda eh? Hivi mwanamke vyako vya uswahilini ndio vinakuchanganya. Mamba akashindwa ajitetee vipi. Lakini bidada akasema tu mimi na wewe basi. Kisha akaondoka. Mwamba akawa anajitahidi kumsimamisha lakini bidada hakutaka kabisa kusikia. Akaondoka zake bwana. Tifa anarudi zake, yuko njiani anapokea simu. Alikuwa ni mteja wake bwana. Mteja anasema, Malkia, mbona hujatokea sasa ule usiku? Tifa ndo anagundua kumbe jana nimeingia chaka ambalo sio, yani sio chaka ambalo nilitakiwa kwenda. Alipotea bwana kwenda kwa Devi. Devi hakuwa kabisa mteja wake. Ikabidi tu amwambie, nilipata shida kwenye usafiri. Unajua nilikuona kwenye hapo nikakuamini sana nikakuelewa. Ndio maana nikaweka oda. Ila sio kesi, nakupa tena nafasi nyingine usiku wa leo. Usije ukaniangusha. Bidada akasema usijali, nitakuja. Wala hata usiwe na wasiwasi. Siwezi kukuangusha kabisa na kuahidi. Basi poa, tutaonana usiku. Sawa sawa, nitakuja wala usijali kaka. Sasa unajua Tifa anajiuza. Sasa leo yuko kazini kwake, yani bida fulani hivi ya ofisini nini. Unajua nao wako ofisini hapa, ofisini hapa. Mambo bidada, karibu. Nimekuelewa kinyama yani. Tunatokaje sasa? Hela yako tu. Shingapi? Shingapi? Niambie tunatokaje shingapi? 80. 80,000. Mbona mpigo mirefu hivyo? Oh, mpigo mmoja tu au ina TV ndani. Usiongee sana. Wewe sema una shingapi? Mimi ni 20,000 tu. 20,000 tu tutoke. Yaani wewe kumbe ni mjinga eh? Unavyoniona mimi nafanana na 20,000 eti? Hebu nenda kajaribu kwingine, huna hela wewe. Ikabidi tu amtimue mshikaji aende akajaribu sehemu nyingine. Sasa hiyo njia David naye akiwa na rafiki yake walikuwa wanapita kwenye hiyo njia. Sasa ile kupita ikabidi wasimamishe. Unajua tena rafiki yake David naye hayo mambo anayapenda sana, kwa alisimama ili kwenda kuchagua chagua. Sasa David naye kuangalia kamkuta bwana Tiff alinogewa sana na ile Ile huduma. Sasa kuwa na namba za simu za kumjulisha kwamba arudie. Kwa alivyomuona akasema, wewe kumbe umejiajiri hapa. Bidada akasema, wewe sema shida yako, acha maneno mengi, fanya kama unijui hivi. Lakini mimi bado mteja wako eti. Mteja wako na nani? Wewe ulisema una mpenzi wako. Huyo mpenzi wako hakupi vitu vizuri mpaka unajiita mteja wangu. Devi akasema, mimi nakushukuru maana kwa sababu yako nimeachika. Bidada akasema, do, pole yako. Rafiki yake Devi naye alikuwa amejiokotea bwana wa kwake. Akamshangaa Devi. Akamwambia Devi, yaani unaona unapanga bei? Yaani leo wewe kuchukua vya bei poa. Devi akasema, kwani kuna shida gani mzee? Hebu achana na mimi bwana. Kisha wakaingia kwenye gari na nini, wakaondoka zao. Kufika ndani, Devi akamwambia Tifa kwamba unajua ile mara ya mwisho ulivyokuja, I say, ile kitu ilikuwa poa sana, nilipenda. Unaweza kufanya tena? Bidada akamuuliza, kwa ulienjoy eh? Mshikaji akasema, yani nilienjoy sana na nataka tena. Basi bwana, bidada akaona hamna shida, ikabidi aamke na kuchukua mic ili aanze kuimba. Baada ya wimbo kuisha, mwamba mwepesi, bidada akasema, aya, sasa nataka kuondoka, nilipe nisepe. Ni shilingi ngapi? Kwa kuwa wewe hatujafanya kitu na umenikuta ofisini kwangu, 20,000 tu. Mwamba akashangaa, 20,000? 20,000 na ulikuja siku zile mara ya kwanza ukaniambia unataka 100,000. Bidada akasema, ile ilikuwa kwa ajili ya oda. Yaani ukioda hela lazima iongezeke. Ile kwa kuwa umenikuta ofisini kama vile ni 20,000 tu. Mshikaji akachukua simu akampa bidada ili aandike akaunti namba yake. Basi bidada akaandika pale akawekewa. Sasa bidada akashangaa ile iliyoingia ni zaidi ya ile aliyoomba. Yaani aliomba 20,000 lakini mshikaji kamwekea zaidi ya 20,000. Mpaka bidada akashangaa. Lakini mwamba akamwambia hiyo ni kama brace tu, nimekubrace. Bidada alishukuru sana, alishukuru sana. Mwisho wa siku mshikaji amechukua namba ya bidada ili tena akihitaji huduma anampigia tu anakuja kupewa huduma. Siku zikaenda bwana, wakazidi kuzoeana. Leo tena Devi kamuita bidada akamwandalia na msosi kabisa. Kisha akamwambia kwamba unaonaje ukaachana na hiyo kazi ambayo unaifanya. Bidada akauliza kwa nini? Sijui tu, ila napenda uachane nayo. Yaani naona kabisa natamani uachane nayo. Unajua, najua ni ngumu kwa sababu labda utakosa huduma zako na nini, ila nataka tu ukae na mimi angalau kwa wiki moja tu. Kifupi sitaki kushare kabisa na mtu. Na kuhusu pesa hamna shida, nitakulipa pesa nzuri tu. Bidada akauliza utanilipa pesa nzuri kweli kwa wiki moja? Bidada akasema hebu naomba niondoke, nataka nikamchukulie mama nguo. Mwamba akasema usijali kuhusu mama yako hamna shida, mimi nitalipa hizo gharama za nguo, mimi nitalipa, nataka tu kubali. Bidada akasema basi sawa, ngoja niende kwanza nikamuulize mama. Unaambiwa Devi amekubali toto la Uswahilini hadi anataka akae nalo mazima. Watoto wa Mbagala nyewe, watoto wa Buza, watoto wa Uswahilini nyewe, kuna vitu vyenu nyewe kwa matajiri mnawadatisha. Ila acha tu tunyamaze, sisi tutafute hela tu. Hatimaye leo mwamba kamleta bidada na mizigo yake, anahamia eti atakaa naye kwa wiki moja, akampatia na chumba kabisa. Kisha mwamba akamwambia bidada kwamba usiku mwema. Bidada akashangaa, we usiku mwema kivipi na umenilipa? Lazima nikupe huduma eti. Mwamba akasema hapana, we pumzika tu, tutafanya hiyo hata kesho. Bidada akasema hapana. Bidada akasema hapana, umenilipa na hii ni kawaida yangu, mteja akinilipa lazima nimpe huduma. Mwamba akasema usijali, tupo pamoja. Uje nimekuita hapa nikukuta barabarani, sio kwa sababu tu ya kunipa huduma tu pekee, pia nimekuleta hapa ili uje kunipatia furaha. Kwa hiyo sio muda wote tu tutakuwa tunawaza hivyo vitu. Bidada akawa amelizia pale, lakini kisha mshikaji akamuuliza, hivi elimu yako ni darasa ngapi? Yaani una elimu gani? Bidada akasema kwa nini unaniuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu nakuona kuna lugha fulani hivi za mtaani, yani kwani unaongea ongea rafudhi fulani hivi. Bidada akasema unajua mimi nimekaa mtaani Uswahilini, mimi ni mtoto wa Uswahilini, kwa hiyo yani mambo hayo ni nimezoea, huwezi kunitoa, ila nitabadilika kama hautopenda. Nitabadilika kwa wiki hizi, nitajitahidi sana kulimit maneno yangu. Mwamba akasema hamna, usiwe na shida, wewe endelea tu kuwa huru, mimi nilikuwa tu nataka nikuulizie hicho. Basi bwana, taratibu mazoea yakazidi. Ujue wiki moja sio mchezo kuimaliza, mko ndani jinsia tofauti, hata kama hamna hisia zozote lazima tu shoti zitokee. Basi muda mwingine wakawa wanapiga story kujuana hivi na hivi na nini zaidi. Taratibu bidada akajikuta kuanza kumpenda mshikaji, yani mazima. Mwamba naye akilala anakumbuka tu ucheshi, vituko vinavyofanywa wanavyofanya huku na huku na nini, Devi na bidada, yani jua hawa bado hawajawa kabisa kwenye mahusiano rasmi, ukiacha zile za kulipana lipana na nini. Kwa hiyo kwa hali hii inaonyesha kabisa tayari wameanza kupendana, ile kihisia hisia, yani hisia waga zidanganyi bwana. Kwa hiyo zikaanza kuongea kati ya hisia za bidada zinaongea na hisia za Devi taratibu. Sasa unaambiwa leo kaja baba mkwe. Bidada akampokea pale, mzee naye akajua huyu ndio mkwe wangu. Bidada akamkaribisha na magoti anapiga kabisa, yani kuashiria heshima ziko za kutosha yani. Sasa leo mwamba yuko ofisini na rafiki yake akaja Lolenta, yule ex wake.
Akaja bana pale akamfuata mwamba kisha akambusu. Jamaa akashangaa. Bidada akasema ina maana hujapenda mimi kuwa hapa au vipi yani? Mwamba akasema kifupi mimi sijakumisi, yani sijakumisi kabisa. Bidada akasema naona kabisa unajidanganya, ila sio kesi, nina zawadi yako. Akatoa bahasha kisha akampatia mwamba. Mwamba ile kucheke kuangalia eti bidada na mimba ya miezi 3, mpaka akashangaa. Hii inawezekanaje? Ikabidi amwambie wewe unakuja ofisini kwangu kisha unaniambia eti una mimba ya miezi 3 bila mawasiliano yoyote, inaingia akilini. Bidada akasema niligundua kuwa nina mimba wiki kadhaa tu baada ya kuachana na wewe, ila sikutaka tu kukuambia. Yaani nimekwambia kwa sababu ya dokta tu ameniambia ni muhimu baba wa mtoto wangu kuwa naye karibu, ndio maana nimekuja kukuambia. Mwamba akasema Lorenta, unataka nini kwa? Bidada akaamka kisha akamsogelea mshikaji akamwambia mimi sitaki chochote na sitaki hata kujua unafikiria nini, ila tu mimi nimekumiss na nina mimba yako, kwa hiyo ninachotaka ni kurudi kwako. Mwamba akamwambia hebu Lorenta, hebu acha hizo tabia zako, acha ujinga wako. Lorenta akasema unajua wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kwenye hii dunia, kwa hiyo hebu fikiria hilo swala. Ukishafikiria, hata kama hujafikiria mimi nitakuja. Mwamba akasema mimi tumeshaachana mimi na wewe, alafu unakuja unarudi eti unaniambia una mimba yangu. Mwamba alikuwa haelewi kabisa, hata ningekuwa mimi nisingekuelewa. Bidada akasema sawa, ila ujumbe umefika. Mshikaji karudi home sasa, ana mawazo kibao. Bidada ikabidi amtulize pale kwa kumfanyia massage. Sasa unajua hawa tayari wameanza kupendana, wameanza kuwa na hisia. Sasa ile massage ikawa message, mwisho wa siku kikawashwa. Asubuhi wameamka wamechoka, akawa tena kama vile anataka kukiwasha tena kwa mara ya pili, lakini ghafla ex akaingia, akaja bana kuharibu kila kitu. Mwamba akashangaa, Lorenta umeingiaje huko? Bidada akasema umesahau kama nina funguo nyingine, kumbe unanichiti na huyu kahaba wako. Mwamba akasema ila kumbuka kwamba mimi na wewe tumeshaachana. Bidada akasema tumeachana, tutajua. Akaondoka bana. Bidada Tifa akaona isiwe kesi, ikabidi achukue kila kilicho chake, akusanye kile kilicho chake ili aweze kuondoka. Lakini Dave akawa anamzuia asichukue maamuzi yao ya ghafla. Akamwambia tunaweza kuongea eti kuhusu hili. Bidada akasema hamna shida, acha tu mimi niende. Hata hivyo ulinilipa, kwa kama ukinihitaji utajua pa kunipata. Yaani mwamba mimi ujue ameshampenda bidada mazima. Sasa mshikaji yupo na mawazo yake huko chumbani, Lorenta naye akamfuata mshikaji eti walale wote. Mshikaji akamuuliza umefuata nini hapa? Bidada akasema jamani, nimekuja tulale wote eti nimekukumbuka, nimekumiss, nimemiss ile penzi letu. Mshikaji akasema huwezi kulala na mimi hapa, nenda kalale chumbani kwako. Bidada akasema hiki ni chumba chetu, chenu na nani? Tangu lini? Si uliniacha wewe? Bidada akasema sawa, hata kama, ila dokta amesema tunatakiwa kufanya ili tumpe mtoto afya nzuri. Kwa hiyo mimi nafuata oda ya dokta. Sasa usiku mwamba kalala, bidada nakwambia bado yuko macho anamsumbua tu mshikaji. Devi akasema hebu niache basi nilale. Niache nilale, nimechoka ujue. Bidada akasema dokta alisema tunatakiwa kufanya mapenzi angalau kwa wiki mara 4 kwa ajili ya mtoto. Devi akasema mimi siwezi kufanya chochote tena na wewe. Bidada akazidi kukazia akasema ndio, kwa ajili ya mtoto. Mwamba akasema siwezi kufanya chochote na wewe. Bidada akasema unamaanisha nini Dave? Ina maana unapingana na dokta sio? Mwamba akasema niache. Bidada akasema we siwezi kukuacha. Yaani leo utanipa utake usitake. Ikabidi aanze kumforce Dave. Dave akang'ang'ana na kataa, lakini bado bidada kang'ang'ana. Basi ikabidi Dave ajishushe. Akamwambia basi sawa sawa, tulia, tulia, tunafanya, nimekubali tunafanya. Bidada akawa amemwachia. Sasa ile Dave kumwachia tu, Dave akaona hiyo nafasi, akachomoka chapo akaenda kulala chumba kingine. Asubuhi mwamba akatulia sebleni, nakwambia ana mawazo, anamuwaza sana Tifa, anakumbuka kila kitu alichokuwa anafanya. Si unajua tena keshaanza kumpenda na bado anahisia kabisa anaweza kweli kabisa. Si akaja Lorenta bwana. Mwamba ikabidi tu amchane kila kitu, akamwambia kuwa mimi sina mapenzi kabisa na wewe, yani sina mapenzi na wewe kwa sasa, kwa sababu niko nampenda mtu mwingine. Na akamkanya kabisa kwamba bidada akae mbali na yeye, kama ni mtoto atatoa huduma zote zitakazohitajika, ila kurudiana na yeye asahau. Kisha mwamba akaondoka. Bidada kuamini alichokuwa anakisikia. Unaambiwa mwamba alikwenda hadi kwa Tifa kwao kabisa nyumbani, mpaka bidada akamuuliza, akashangaa kumuona na kumuuliza umepajueje hapa? Mwamba akasema nimeulizia mpaka nimefika na nimekuja na ujumbe huu, nimekuja kukuambia kwamba nimekumiss tangu uondoke ile siku, nimekuwa nikikuwaza sana, nimeshindwa kuvumilia. Bidada akasema Devi, mbona mimi sio level yako? Devi akasema we usiseme hivyo, wewe ndiye mwanamke ambaye unanipa furaha na unafanya nisikie poa, yaani unafanya nijisikie poa na unanifanya nijione mfalme kwenye hii dunia na kuhitaji eti kwenye maisha yangu. Bidada akauliza vipi kuhusu mimba ya ex wako? Ilikuwa swali zuri sana. Devi akasema wala usiwaze kuhusu yeye, kama ni mtoto wangu niko tayari kumhudumia kila kitu, lakini tu wewe ukubali. Bidada akasema Devi nakupenda. Devi naye akasema na mimi kwani unadhani sikupendi? Hata mimi mbona nakupenda. Akapiga na makisi pale na nini, wakakumbatiana, taa nyekundu ikawashwa, wakaanza maisha mapya bwana. Hebu niambie umejifunza nini kwenye hiki chuma? Comment yako nitaisoma kwenye movie inayofuata.
Kwa hiyo usisahau kuniambia umejifunza nini kwenye hii mzigo na umeonaje huu mzigo. Mimi naitwa Kingson, tukutane tena next time. Bye.
Zile movie ndefu online temana nazo, karibu kwetu zilizofupisha, kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha. Stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. Wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana, wewe shena wana, like na wana. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Usitoke kwe, usitoke kwe, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni, tulia na Kingzoni. Kwa sauti kali yenye vibe tunazifupisha, stori za movie zenye hadhi ya kuelimisha, kutoka lugha yao kuja lugha yetu ya Kiswahili. We shena wana, like na wana,